Hata kata anaposafiri alikuja kutuaga, naenda masomoni Urusi. Alishiriki Urusi kuanzia mwaka ikopo 2017, 18 sikosei. Aliishi huko, baadaye akarudi 2020 kwenye harakati za kisiasa, akashiriki siasa. Baada ya kuanguka upande wa siasa, akasema arudi tena masomoni Urusi 2022. Sasa baada ya kuondoka hapo, akufika muda mrefu, baadaye tukaja kusikia amepata matatizo, alikamatwa. Lakini baada ya kufuatilizia katika harakati za kutafuta tusaidiaje, wakati tunatafuta mtu mwekee tupatie kimwanasheria, yeye mwenyewe akasema basi acheni nitahangaika na mwenyewe. Basi tukaacha ile zoezi, akaendelea mwenyewe. Ilipofika 2002 mwezi wa 9 hivi, akasema sasa hivi mimi nimeachiwa. Kama nimeachiwa basi, lakini kuna sehemu nitakwenda, nitakutafuteni nyinyi, msinitafute mimi, nitakuwa nawatafuteni nyinyi. Kwa basi kimpigia simu yake hapatikani, hata ile namba tulikuwa anaitumia akawa hapatikani na ile. Kwa hiyo mwenyewe akikaa wiki anakupigia ni simu, bwana safi, naendelea vizuri na nini. Kwa hiyo tunaendelea mwenyewe aliahidi tarehe Januari hii 2023 kwenye tarehe 15 atakuwa anapojiandaa kurudi nyumbani. Kwa kabla hajafika hiyo tarehe 12 tukapata taarifa yake ya msiba
Tarehe 12 mwezi wa gani?
Januari 2023. Kwa hiyo sasa tukashangaa huyu amepataje msiba, alikuwa anaumwa, tukaambiwa alishiriki kwenye vita. Sasa wakati tunajiuliza aliendaje vitani naye si askari, kusema kweli jibu kama si familia tumeshindwa kupata, lakini tunajiuliza mambo mengi sababu hajawahi kutufahamisha, hajawahi kutuambia kama yeye ameshashiriki upande wa jeshi upande wote. Kwa hiyo basi inabidi tupokee tu habari kwa msiba, lakini kwa masikitiko sana tumepoteza kijana, nguvu kazi ya familia na nguvu kazi ya taifa vile vile.